Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili. Klabu ya Simba wanafahamu kwamba mchezo huo utakuwa ni mgumu kweli kweli, lakini uongozi tayari wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Na hii hapa ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Beki Kennedy Juma atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na kocha Pablo Franco kutomjumuisha kwa wachezaji 18 ambao watahusika kwenye mchezo huo. Mchezaji mwingine ni Israel Patrick Mwenda. Bwana mdogo Israel Patrick Mwenda naye pia atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na kocha Pablo Franco kushindwa kumjumuisha kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Jonas Mkude. Jonas Mkude tunafahamu majeraha ambayo ameyapata mpaka sasa bado hajarejea vizuri, hivyo kwenye mchezo huo naye hataweza kuwepo. Mchezaji mwingine ni Erasto Nyoni. Mkongwe huyu Erasto Nyoni naye hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezaji mwingine ni Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga tunafahamu tangu msimu huu kuanza mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake kutokana na majeraha ambayo alionayo. Hivyo tayari yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao hawatoweza kuhusika licha ya kurejea na kufanya mazoezi kiasi fulani, lakini bado hajawafiti kuanza kuingia kwenye mfumo wa timu. Mchezaji mwingine ni Kibu Denius. Majeruhi ambayo aliyapata kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City bado yanaendelea kumsumbua, hivyo mpaka sasa bado hajaweza kurejea. Mchezaji mwingine ni Jimson Mwinuke. Bwana mdogo Jimson Mwinuke naye pia atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na kocha Pablo Franco kutomjumuisha kwa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Mchezaji mwingine ni Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho, kwa mujibu wa uongozi wa Simba ni kwamba wanasubiri majibu rasmi kutoka kwa madaktari kwamba je, kwa jinsi ambavyo hali yake ilivyo anaweza kuhusika kwenye mchezo wa siku ya kesho, lakini tangu asubuhi ya hii leo bado kwa upande wa Sakho anaonekana kutokuwa fiti kwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Kwa upande wako, unadhani ni mchezaji gani ambaye ulitamani awepo na amekosekana hapo? Lakini je, kukosekana kwa wachezaji hao Simba inaweza kufanya vibaya? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.